Bana, usiku wa kuamkia leo kumekuwa na mapambano mengi ambayo yalikuwa yanaendelea pale jijini Dar es Salaam na mapambano makubwa ambayo yameendelea. Sasa kumekuwa na utata mwingi sana baada ya mapambano kuendelea kwamba huyu hakustahili kushinda, lakini huyu mwingine anasema ameonewa kwa sababu labda sio Mtanzania. Mambo mengi sana yameendelea. Sasa watu wengi wakawa wanasema kwamba Mfaume Mfaume katika pambano lake ambalo yeye binafsi alipigana na Malawi na jamaa mmoja kutoka Malawi, watu wengi walisema kwamba Mfaume Mfaume amepigwa. Na hata ukiangalia vizuri ile pambano, ukiangalia vizuri unaona kabisa Malawi amescore sana, lakini hakuweza kushinda. Sasa kwenye interview ambayo wamehojiwa Mfaume Mfaume na yule Malawi, Mfaume Mfaume alisema kwamba alitamani kumshusha yule jamaa kwa knockout, lakini kwa sababu alikuwa ameamka na homa basi hakuweza kufanya hivyo. So hata hivyo kwa pambano lake ambalo alikuwa anapigana leo alikuwa anaumwa, so ndio maana amepigana vile, lakini anashukuru Mungu ameshinda. Sasa kwa upande wa Malawi amesema kwamba marefa alikuwa upande wa Mfaume Mfaume, so hata kama jamaa amempiga kiasi gani, lakini hakuwa mshindi Malawi. Sasa kumekuwa na comments nyingi nyingi katika posti ambayo Azam amepost kuhusiana na pambano la Mfaume Mfaume na yule Malawi. Watu wengi sana wamecomment kwamba sisi tumebebwa, Watanzania tumebebwa, lakini mtu pekee ambaye alikuwa anastahili kushinda basi alikuwa ni Malawi. Watu wengine wakawa wanaongea kiupana zaidi na kusema kwamba bondia pekee ambaye anastahili heshima kibongobongo basi ni Mwakinyo. Tunakumbuka kwamba Mfaume Mfaume kuna siku moja alisema kwamba anamtamani Mwakinyo leo kesho apigane naye. Sasa Mwakinyo alionaga ile video lakini hakurespond chochote. Sasa wakati jana anaangalia pambano la Mfaume Mfaume alikuwa anacheka sana kwa sababu kupitia Instagram account yake amepost video ikionyesha kwamba anamtazama Mfaume Mfaume huku akiwa anacheka kwamba huyu ndo alikuwa ambaye ananitaka mimi nipigane naye, angalia sana anavyopigana na kupigwa hivi. Angalia hiyo video ya Mwakinyo akiwa anaongea kuhusiana na pambano la Mfaume Mfaume na Malawi. Angalia hiyo video hapo.
Weyo.
Anapiga jabu, anatembea, anazidi kuscore, lakini
Ndio.
mapafu ya mbwa, lakini tunaona
Hakuna mapafu ya paka hayo ndio. Piga kula kwacha.
lakini kuna kitu nakiona kwamba ile mikimbio ya Mfaume naona iko slow tofauti na fighting zilizopita, kwamba sijajua labda
Twakiona sote babu. Hamna kitu. Mlevi huyo. Namtaka Mwakinyo leo kesho, promota Ekela.
Too slow. Very slow.
Nafanya mazoezi mara 8 kwa siku, nacheza sparring na Masimba. Namtaka Mwakinyo leo kesho, promota Ekela.
Too slow. Very slow.
Nafanya mazoezi mara 8 kwa siku, nacheza sparring na Masimba.
Hiyo ndio video ambayo Mwakinyo amejaribu kushare kwenye Instagram account yake kuonyesha kwamba Mfaume Mfaume hamna kitu, kwamba Mfaume Mfaume yeye alikuwa anasema kwamba anamtaka Mwakinyo leo kesho. Mimi nafanya mazoezi mara 8 kwa siku, nafanya mazoezi na Simba. Na yeye mwenyewe Mfaume Mfaume watu wengi wamezoea kumuita kwamba yeye ni mapafu ya mbwa, lakini jana imekuwaje kwamba amepigwa, lakini wanasema kwamba amebebwa, hakustahili kushinda lile pambano. Wewe unaonaje? Umeangalia lile pambano, lakini unaonaje hili pambano ambalo Mfaume Mfaume amejaribu kupigana na Malawi? Ni kweli Malawi alistahili kushinda na wamekosea kumpa Mfaume Mfaume, au na Mfaume Mfaume ni kweli alistahili kushinda, lakini Malawi na Watanzania wote wamekosea kuangalia lile pambano vizuri, au wanamuonea wivu Mfaume Mfaume. Lakini vipi kuhusu hii kauli ya Mwakinyo, dharau ambazo amezionyesha kwa Mfaume Mfaume, unadhani zikiwekwa paling hapa hapa Mwakinyo hapa Mfaume Mfaume, unadhani Mfaume Mfaume atatoboa au unadhani Mwakinyo atatoboa? Drop comment yako hapo chini, lakini kusigi pia kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe hapo chini usiendelee kupita na story ambazo tunaendelea kupost kila siku. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao ya kijamii, tunatumia Line Plus TV kwa upande wa TikTok, Instagram na X ambapo zamani ilikuwa inaitwa Twitter. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi, nikutakie wakati mwema. Bye bye.